Wa Tanzania, nchi hii ni yetu sote, Watanzania wote tuko sawa. Nchi hii imejengwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa taifa moja, taifa la upendo, taifa la amani, taifa la umoja. Na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, anasimamia misingi hiyo hiyo. Nchi hii ni moja, Watanzania ni wamoja, tuna haki sawa, tunaweza kufanya yote kama Watanzania. Sisi wote rais ametutuma tuje kwenu, mimi na kaka yangu William Lukuvi ametutuma tuje kwenu nyinyi wananchi wake, watu wake anaowapenda sana, anaowathamini sana. Anaomba muwe na amani, muwe na utulivu, tutunze nchi yetu hii, tutunze Ngorongoro yetu hii, na nyinyi muwe watu wa amani na upendo kama Watanzania wote. Ibara ya 8 ya katiba yetu inasema wazi kabisa, mamlaka yote ya serikali yanatoka kwa wananchi, na wananchi ndio nyinyi mliokusanyika hapa. Katiba yenu inasema mamlaka yote ya nchi yanatoka wapi? Kwenu nyinyi wananchi. Nyinyi ni wananchi wa Tanzania, kwa hiyo ni sehemu ya wale wananchi wanaoleta hayo mamlaka ya nchi. Katiba yetu ibara hiyo hiyo ya 8 inasema kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha ustawi wa wananchi. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, yuko hapa kuhakikisha ibara hiyo ya 8 ya katiba inayotaka ustawi wa wananchi inasimamiwa. Ibara hiyo hiyo ya 8 ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaisimamia inasema wananchi wana haki kushiriki katika shughuli za nchi yao, na nyinyi wananchi wa Ngorongoro mna haki ya kushiriki katika shughuli za nchi yenu kama katiba inavyosema na kama rais wetu anavyoisimamia. Wote mnamfahamu Rais Samia amekuja na falsafa ya R4. Ya kwanza ni maridhiano, na maridhiano ni katika mambo yote, maridhiano katika changamoto zote, maridhiano katika shida zote, maridhiano katika matatizo yote. Na la pili ni ustahimilivu, ustahimilivu katika mambo yote ya raha na shida. La tatu ni mabadiliko, mabadiliko ya kuleta maendeleo kwa wananchi, mabadiliko ya kuwafanya wananchi wawe na furaha, mabadiliko ya kuwafanya wananchi wawe na amani. Na la nne ni kujenga nchi yetu upya, kwa sababu nchi yetu hii ni wote, na ili nchi hii ijengwe upya, nchi hii iwe na maridhiano, nchi hii iwe na ustahimilivu, ni lazima tutunze amani ya nchi yetu. Amani ni muhimu sana, na sisi tunawashukuru sana ndugu zetu wa Ngorongoro, mmetunza amani ya nchi hii. Amani ya nchi hii ndio imefungua nchi hii, amani ya nchi hii ndio imeleta baraka. Nyinyi wenyewe mmeona kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais ya kazi tujiendelee leo kwa wananchi wake pamoja na wananchi wa Ngorongoro. Lakini Mheshimiwa Rais anasimamia utawala wa sheria. Serikali ni lazima iheshimu sheria, serikali ni lazima iheshimu maamuzi ya mahakama, na ndio maana serikali imeyapokea maamuzi ya mahakama ya kusimamisha hayo na yataelezwa na aliyetumwa. Jamii ya Wamaa, mnajua kila kitu kinarika. Sasa Morani hawezi kusema habari ya Laigwanan. Akisema habari ya Laigwanan amefanya nini? Amekosea. Sasa mimi katika kundi hili la leo la serikali, mimi ni Morani, siwezi kusema mambo ya Laigwanan. Laigwanan mwenyewe ametumwa ili mimi Morani nimsikilize Laigwanan, na Laigwanan wa sisi serikali tuliyokuja leo ni ndugu yetu William Lukuvi. Yeye sasa anakuja na maelezo makubwa kutoka kwa huyo aliyetutuma.